Tarehe 21 mwaka 2020 saa 12 za asubuhi ni tarehe ambayo Bi Fatma Mnyonge Haji, mkaazi wa Chuini njia ya Kama Ziwani, hatoisahau baada ya kupokea taarifa kuwa wajukuu zake wawili walikuwa wamefanyiwa vitendo vya udhalilishaji na baba yao mzazi aliyefahamika kwa jina la Abubakar Saleh Hamis. Bi Fatma anaeleza namna tukio lilivyokuwa.
Tarehe 27 mwaka 2020 saa 12 za asubuhi nilipigiwa simu kutoka kwa sheha wa Mgeni Haji. Nikaambiwa nende kituo cha polisi Dunga, nifatane na askari nipeleke mwana harusi Mnazi Mmoja. Nikamwambia, nikamuuliza kuna nini, akaniambia ukifika hospitali utaona mwana harusi nini alilofanya. Kwa bahati nzuri nikamwambia mimi siji Dunga, sina nauli ya Dunga. Nampigia simu mama yake kazini, nikampigia simu kwa bosi wake akampa ruhusa akaja. Tukenda zetu Mnazi Mmoja. Kufika nikamkuta mwanangu, mjukuu wangu na wale askari na yule mjumbe wa sheha na mke wa sheha. Nikapewa karatasi ile, nikaambiwa nende mkono kwa mkono. Nilipofika kule mkono kwa mkono, nikamkabidhi dokta. Kufika dokta akanambia, akapeleka chumba cha polisi kule ndani, nikaitwa, nikaambiwa mama, mchukue huyu mjukuu wako kaharibiwa na babake, kwa hivyo kaa naye mpaka tumalize siku, tumalize mambo yetu, tukesha tena tutaamua kama tutampeleka kwa wanawake na watoto, kama utakaa naye weye. Ndio hivyo mie tena nikampeleka. Ndipo usiku hapa nyumbani nikamuuliza, akanambia bibi, mie hakuna alonifanya ila babangu. Kwa hivyo tena tukakaa, tukapigiwa simu polisi, tukenda polisi tena kesi ikapelekwa mahakamani, na mahakamani Mwenyezi Mungu akatupa nguvu, ukatolewa uamuzi mzuri. Lakini mie moja ndikuwa naomba na serikali na yule bibi yake na yeye ilikuwa impe adhabu japo miezi 3 ndani.
Lengo la Bi Fatma Mnyonge kuzungumza na Riyadh TV ni kutaka kutoa shukurani baada ya kesi ya kudhalilishwa watoto hao kupata hukumu kwa mtendaji wa kosa hilo kupata kifungo cha miaka 37.
Lakini hiyo hukumu ilotoka pia si haba, nashukuru kwa Mungu wangu, maana kesi ilikuwa nzito sana. Wakanisaidia na kina mama wenzangu, uchungu wa mwana ujua mzazi, wakanisaidia si haba. Nashukuru serikali yangu imenitambua kama na mnyonge, naye ana haki yake, nashukuru sana.
Mmoja wa watoto hao amesema amefurahishwa na hukumu iliyotolewa na mahakama kwa baba yao kwa ukatili aliowafanyia.
Nataka nipeleke nyumbani, ndo akasema mimi sitaki kwenda.
Ulifika sheha ulimwambiaje? Yaani ulifika kwa sheha ulimueleza vipi mpaka akakuelewa kama kuna tatizo?
Nikamwambia hivi, baba ananifanyia vitendo vibaya, ndo akanipeleka kituoni, ndo akapigwa simu bibi,
Baada ya hapo nini kaendelea?
Ndo akapigwa simu bibi, nikapeleka hospitali,
Sasa hivi unaendeleaje?
endelea vizuri.
Sabah Bakari Hassan ni mwanaharakati alisimamia kesi hiyo mpaka kupatiwa kwa hukumu. Anaelezea mwenendo wa kesi ulivyokuwa.
Yaani watoto walikuwa hawacheki, hawasemi, watoto wamekaa hivi tu, yani ukiwatizama wao wapo wapo tu. Kwa hiyo tukazungumza na mwenzangu Bi Fatma, tukazungumza nao, tukawapa ushauri na saa, tukawapa maneno. Hivi sasa angalau watoto wanacheza, angalau ukimtizama uso wao una haiba. Lakini ilikuwa ni hali ngumu kwa bibi yao mzaa mama, wakati ndio Bi Fatma Mnyonge alikuwa yeye mwenyewe alikuwa na uchungu mara mbili. Alikuwa na uchungu wa kudhalilishiwa watoto wake, alikuwa na uchungu wa kuwa yeye ni mnyonge kama jina lake lilivyo. Alikuwa ni mnyonge wa kipato, alafu ni mnyonge wa kudhalilishiwa watoto wake. Lakini Mwenyezi Mungu tukamuomba na yeye tukazungumza nao, tukaenda nao mahakamani, tukarudi mpaka ilipofika tarehe Mwenyezi Mungu akajalia tukapata hukumu. Lakini sasa hiyo hukumu upande wa pili wa huyu baba, yule bibi alikuwa ni mtata sana.
Alikuwa bibi mzaa baba, alikuwa anakuja pale mahakamani, anatia vishindo, anatisha, mwisho mpaka anawatishia wale makarani, anaambia mwanangu mimi akifungwa sikubali, mwanangu kasingiziwa, na hapo atapofungwa ndo mtaiona kama mimi ndo mama wa huyu kijana aliyesingiziwa.
Bibi mzaa baba.
Kwa kusema kweli alikuwa aletea tafurani pale mahakamani, lakini mimi siku hiyo nikamuona ule bibi, nikaenda nikazungumza naye, nikamwambia mama, kuna watu wengi hawajasingiziwa, hata mwanao kafika hapa ujue lipo jambo kafanza ndo akafika hapa. Lakini mama akawa mbishi sana, akasema haiwezekani mwanangu kufanza hivyo na wale watoto wake kawazaa mwenyewe, huu mwaka wangapi, haiwezekani. Nikamwambia tusubiri matokeo yatakayotokea, lakini kwa inavyosibikana hili tatizo huyu baba kalifanza. Kwa yule mama ikawa tunasuguana kwa maneno, lakini mimi nikamwachilia mbali, nikaona atatusumbua, tukashikana mkono na bibi yao mzaa mama. Kwa hiyo tumeenda vizuri mpaka ikatolewa hukumu, mpaka leo huyu bibi hatujamwacha mkono.
Ili kuyakomesha matendo ya udhalilishaji, ni vyema watu kutokata tamaa na kuyaripoti matukio katika vyombo vya sheria.